Kwa kufuatana na gisi tumeshuka sur terrain, je crois que tumeshuka sur terrain kuangalia namna tutatoa mabarrière zote kulingana na gisi CVDP iliweza kuinitier na yeye coordinateur Obedi Mutula Samadar ambaye aliinitier hiyo idée, wasenyere wakaitikia. Kwa hiyo mabarrière zote zimeendelea kutoshwa na hivi tunasimamia kwa niveau ya Mboko. Hapa tuko Mboko, barrière ya Mboko hii tunatosha. CVDP ambayo imesikia malalamiko ya watransporteur, malalamiko ya raia. Raia ilikuwa imesumbuka sana, barrière zimetoka. Tunashukuru tena wa seigneur de guerre wa kwetu ambao waliendelea kutusikiliza na kututuma sur terrain kwa ajili ya kuondoa mabarrière haya. Asante. Ambaye anatuma sauti ni president wa IRC COB ya General Kashalogo.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025. Karibu sana kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 893388406 ni Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia hapa zinazopatikana maeneo za Kabare. Wazalendo wameweza kufanya sabotage mbele ya M23. M23 walikuwa wamepeleka vifaa, walikuwa wamepeleka mabomu makubwa, masilaha mengi sana, lakini wazalendo wamewafanya sabotage maeneo za Kabare, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na kudhibiti maeneo za Kabare. Lakini habari zingine ambazo tutakwenda kuzungumza katika siku ya leo tena, Iran inashambulia, imefanya mashambulizi makali sana dhidi ya Israel. Watu wamehangaika. Israel imepigwa mabomu zaidi ya 200 za angani, lakini hali ya ulinzi imeweza kujitahidi kuzuia kwa makombora hayo, lakini ilikuja kushindikana, imekuja kushindikana kabisa na kuweza kubomoa manyumba mengi mengi sana maeneo za Israel. Irani ni hatari sana, huku ikisapotiwa na Urusi na China na mataifa mengine yanayoendelea, lakini Israel inasapotiwa na Marekani. Karibu sana, chaneli yako ni bora zaidi ya Muteba TV kwenye taarifa zetu tunazoendelea nazo kupitia ofisi zako kubwa za Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari, tukiwa tunaanzia na habari kabisa za pale Israel. Irani imetengeneza uwezo mkubwa zaidi wa makombora yale ambayo ni hatari zaidi na kuweza kushambulia Israel. Chanzo cha habari kinachopatikana maeneo zile za Israel kimeweza kutangaza ya kwamba uharibifu mkali sana ambao umeweza kuonekana dhidi ya Israel. Iran imeweza kupiga mabomu makubwa zaidi ambayo haijawahi kutokea. Iliweza kujibu mashambulizi yale ambayo Israel na wao walishawahi kushambulia Irani. Sasa Irani ndio imerudisha mashambulizi makali sana ambayo haijawahi kutokea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Lakini pia isitoshe, maeneo yote ya Israel inakuwa ni mshike mshike. Watu wanajificha kabisa kwenye mandaki. Pia serikali ya Israel imeweza kutangaza ya kwamba watu au raia wake waweze kujificha kabisa karibu na mandaki, kwa sababu makombora yanayoshuka kwenye miji hiyo ya Israel ni makombora hatari sana. Ya mzozo huu unakuwa umesumbua watu wengi sana. Mzozo huu unakuwa dunia mzima inakuwa ikiangalia macho yao kwenye uharibifu. Wengine wanasema kwamba hawa wanamalizana kabisa, wakumbuke jinsi walivyokuwa wanatesa Wakongomani au walivyokuwa wanatesa na Waafrika, wao watakisikia kabisa kutoka pale Israel. Lakini pia habari zingine tutakazokuwa nazo ni kwamba jeshi la dharura kabisa la Israel limeweza kutangaza kwamba Vyombo vya habari vya Israel vimeweza kuripoti kwamba wanajeshi wengi kabisa wa pale Israeli wameweza kupoteza maisha, takribani wanajeshi watatu ambao wameweza kufariki maeneo za Israeli kwa mashambulizi makali sana ambayo Iran imefanya maeneo zile za Israeli. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hali ni tete sana, hali ni mbaya mno maeneo za Israel, pia tuweze kuwaombea. Lakini tukitoka na habari hizo, tutakuja kuambia kile ambacho kinachoendelea maeneo zile za Israel kwa mashambulizi makali sana, makombora ambayo ni hatari zaidi ambayo Iran inatumia dhidi ya Israel. Lakini karibu sana tena kwenye habari zingine ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Maeneo za Kabare ni hatari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kabare pameharibika. Kabare pameharibika sana, habari ni hatari. Wazalendo wameweza kufanya mashambulizi makali sana dhidi ya M23. Mzozo huu pia unazidi kuonekana kwamba wazalendo wana nguvu zaidi, na kumbuka Kabare sio mbali sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, sio mbali kabisa na maeneo za Bukavu, ndugu msikilizaji, sio kilometri za mingi, ni sio mbali sana. Inaonekana kwamba wazalendo wanafanya kazi nzuri nzuri ambayo haijawahi kutokea. Wameweza kuonekana kwamba wamedhibiti santre ya Kabare kwa sababu mashambulizi ambayo yameweza kufanyika maeneo zile zote za Kabare yalikuwa ni mashambulizi hatari, mpaka wazalendo wameonekana kwenye santre, kwenye kanisa moja ambalo linapatikana maeneo zile za Kabare. Lakini sio hapo tu, hata maeneo za Kavumu moto umewaka, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, moto umewaka, umewaka kabisa maeneo tena za Kavumu. Hali ni hatari sana, huku wazalendo wakimiminika na wakiongezeka kuwa wengi, hivyo wamedhamiria kabisa kufanya kazi kwa makini, kufanya kazi kwa haki, kufanya kazi kwa ajili ya kugomboa Wakongomani. Lakini tarehe 15 ambayo ilikuwa ni jana, ambapo ilijulikana ya kwamba M23 watakuwa tayari wametoka pale DRC, lakini haikuwezekana kabisa, na mazungumzo hayo hayakuweza kufanyika, na mpaka sasa Makahoko au Mambolea bado wangali pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini na kile ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tutakuja kukuambia kupitia hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV ambayo inakupa habari moto moto. Lakini pia leo inawezekana sauti inaweza kawa sio nzuri zaidi kwa sababu ya mitambo yetu ambayo haijakaa salama, ya mitambo haijakaa salama kabisa. Tulikuwa na changamoto ambazo bado zinazidi kuharibu kabisa mambo yetu hapa, lakini tunajitahidi tu mpaka upate habari kutoka hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Ndugu msikilizaji, M23 walikimbia, kama unasikiaga kukimbia, yani wa kukimbia kwa miguu, walirudisha kabisa masilaha zao makubwa, magari zao yani wazalendo wamefanya sabotage ambayo hauwezi ukaona na kusikia. Wamefanyia sabotage kubwa kwa sababu wao ndo walienda kuchokoza wazalendo kwenye floor zao. Kwa hiyo wao ndo walitaka kwenda na tafuta sasa njia wasonge mbele, wameona wamejiweza, wakaona wako salama kabisa M23 waende wakamate sasa miji mingine. Sasa wakati walienda kuchokoza wazalendo, wazalendo wakasema sasa sisi ndo sisi, sasa mmekuja kutuchokoza, ngoja tuwaoneshe kile ambacho kitakachoendelea mbele mbele kwa mbele huko. Ndipo wazalendo wakafanya mashambulizi na wanawasukuma mpaka wakadhibiti maeneo zote za Kabare, ni wazalendo ndo wanadhibiti. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa ofisi zetu za Muteba TV. Lakini kile ambacho kinachoendelea tutakuja kuambia, kwa sababu vita bado inaendelea. Usiku mzima ulikuwa ni hatari, vita ilikuwa ni hatari sana. Wazalendo wanazidi kusonga mbele na mapambano. Naam, tulikuambia kwamba tutakwambia tena habari zingine za Kavumu. Kile ambacho kinachoendelea maeneo za Kavumu ni kwamba wazalendo wanazidi kujikoki na muda wote kinaweza kikanuka tena maeneo za Kavumu. Kwa hiyo wazalendo wamezamiria kabisa, kwa sababu M23 walitaka kwenda kuwachokoza, lakini wao sasa nao wamezamiria kufanya kazi. Lakini pia tusisahau kuwasapoti ndugu zetu wazalendo maeneo ambapo wanafanya kazi kwa sababu wanahitaji sapoti yako Wanahitaji, wapo kule porini, wanahitaji chakula, wanahitaji maji, wanataka kila kitu. Kwa hiyo wewe usisite kabisa kusaidia wazalendo kupitia namba hizo ambazo unaona hapo zinapita kwenye skrini yako. Unaweza ukatutafuta na kutuambia nina msaada pia wa wazalendo, na tutakupa utaratibu namna gani ya kufikisha misaada hiyo, kwa sababu wanahitaji chochote kule. Lakini maeneo mengine kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, maeneo za Kamanyola ni bado kumekaa kimya tangu mkutano wa M23 waliofanyaga kipindi kile na mauaji kufanyika usiku, bado ka usalama kidogo kameingia, lakini M23 bado wako maeneo za Kamanyola. Lakini sio hapo tu, maeneo za Uvira ambapo tayari ni region ambayo ni region kabisa kwa muda, ulinzi ni mkali sana na msako unazidi kufanywa na kufanyika pale, wazalendo wanazidi kuangalia maeneo mengine. Hebu tutazame sasa machifu wengine wameweza kujikusanya maeneo mengi sana za huko Mwenga na kuweza kutuma ujumbe rasmi kabisa kwa president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Joseph Kabila, lakini pia na wazalendo ambao wanapatikana maeneo mengi sana ya huko zone ya Fizi, wanaenda wanatoa mabariere zote kufuatana na kauli zilizotolewa, mabariere ambazo labda zinakuwa kama vile zinaonekana kama vile zinasumbua raia, wameweza kuzitoa. Hebu tufuate wanavyozidi kutoa zile barrier nyingi ambazo zilikuwa ziko nyingi sana kwenye zone ya Fizi na maeneo mengine, ili wale wazalendo na wengine wapande tu maeneo za front ili wafanye kazi. Kuna zingine barriers zenyewe zilikuwa hazina maana, wanaziweka weka tu kwenye mabarabara, lakini zimeonekana kwamba hazina maana, zimevunjwa na wale wazalendo wapande maeneo za front. Hebu tufuate taarifa hii kutoka maeneo zetu za DRC, tutakuja kurejea tena.
Kwa kufuatana na gisi tumeshuka sur terrain, je crois que tumeshuka sur terrain kuangalia namna tutatoa mabarrière zote kulingana na gisi CVDP iliweza kuinitier na yeye coordinateur Obedi Mutula Samadar ambaye aliinitier hiyo idée, wasenyere wakaitikia. Kwa hiyo mabarrière zote zimeendelea kutoshwa na hivi tunasimamia ku niveau ya Mboko. Hapa tuko Mboko, barrière ya Mboko hii tunatosha. CVDP ambayo imesikia malalamiko ya watransporteur, malalamiko ya raia. Raia ilikuwa imesumbuka sana, barrière zimetoka. Tunashukuru tena wa seigneur de guerre wa kwetu ambao waliendelea kutusikiliza na kututuma sur terrain kwa ajili ya kuondoa mabarrière haya. Asante. Ambaye anatuma sauti ni president wa IRC COB ya General Kashologo Sibirasi.
Naam, hizo ndizo habari ambazo zimeweza kujiri hapo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba beria zingine ambazo wazalendo walikuwa wameweka zimeweza kutolewa, zimeweza kutoshwa kabisa, kwa sababu zilikuwa kama vile zinasumbua raia, na wazalendo wengi basi wamepelekwa maeneo za front, kwa sababu zilikuwa kulikuwa beria zingine kwenye miji kwenye hakuna vita, zenyewe zilikuwa hazina maana yoyote, ndipo wameweza kuzitoa maeneo mengi sana ambapo wazalendo wanadhibiti. Lakini wengi wameweza kujadili na kusema kuhusu habari hizi ya kwamba inawezekana kuna mchezo unapitika, unataka kupitika kwamba beria zitoke ili M23 waje kuwapite. Hapana, sio hivyo. Hizo ni beria ambazo zilikuwa maeneo ambapo hapana maana zaidi ya kuweka beria. Front ni moja tu, na kila mzalendo anapaswa kupanda maeneo za front. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, ambapo tunazidi kukupa habari moto moto. Lakini habari ambazo zinagonga vichwa vya habari zetu za Muteba TV ni ya kwamba M23 hawakutoka tarehe 15 ambayo walikuwa wameahidi na kukubaliana, wakati Kagame anasubiriwa afike hapa au afike Marekani ili aweze kusaini. Inatakiwa yeye ndo afike Marekani asinye, si kwamba eti atume wawakilishi au si kwamba yeye atume mtu fulani. Inatakiwa yeye mwenyewe sinyantire yake binafsi iweze kufanya nini, iweze kufanya, aweze kusinye yeye peke yake kwenye makaratasi, ili wakati hawa M23 watakavyotoka Wanyarwanda pale DRC, Wasije tena kusema kwamba oh, mimi sijasinye, sijafanya chochote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa ofisi zetu za Muteba TV. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo hapo zinazopita kwenye skrini yako. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji wako ambaye huwa tunakupa habari moto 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 kabisa kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Kwa hiyo kazi nzuri sana ambayo wazalendo wameweza kuifanya maeneo za Kabare, na kazi nzuri nzuri sana ambazo wanazidi, flow zote ziko imara, kwa sababu ingekuwa sio wazalendo wamefanya kazi hii ya kuzuia M23 na kuwapiga, ingekuwa sasa hivi wameshakuwa mbali sana na mapambano yao, kwa sababu wao walikuwa hawapambani, walikuwa ni wanaenda wanaonga pesa, wanaonga pesa, wanaenda wanaonga pesa, wanaenda hivyo. Na FARDC walikuwa wakikimbia kwa sababu wao hawawezi kupambana wakati viongozi tena hawapo, hawana masilaha. Kwa hiyo wazalendo ndio wamesimama imara, wamesimama imara kabisa ili waweze kuzuia M23 wasisonge mbele, na mpaka sasa wanazidi kupigwa. Lakini wengi wanasema kwamba kwa nini Felix Tshisekedi asifanye kazi yoyote kwa kusaidia wazalendo? Ni kwamba wanaozunguka Felix wengi ni M23. Kwa hiyo misaada wakati Felix anatoa misaada ya kufikia wazalendo, wale wa M23 wengine wanakuta wanaizuia, kwa sababu serikali M23 pia wamo ndani, wanakuwa wakifanya kazi ya kuzuia misaada isifikie wazalendo maeneo zao za front. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Kwa hiyo Tshisekedi anafanya kazi nzuri ya kuwapelekea wazalendo pesa na kila kitu, lakini pesa zinashindwa kufika kwa sababu M23 wapo bungeni, wanaomzunguka wengi ni M23 kabisa, ni Barwande. Kwa sababu sasa hivi M23 sio mpaka tu Rwanda, hata Wakongomani sasa hivi wengi wao ni M23 ambao wanazidi kuonekana maeneo mengi sana ya DRC. Asante sana, tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zetu za habari zingine zitakazokuja na zitakazojiri hapa kwenye ofisi zetu nzuri zaidi ya Muteba TV. Asante sana, chao.